الله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. سبحانك لا نحصي الثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. ثم أما بعد، أيها الناس، يقول النبي عليه الصلاة والسلام كما ثبت في الصحيحين من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظروا كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. في هذا الحديث تحذير من النبي صلى الله عليه وسلم لأمته من فتنة النساء. Katika hadithi hii na ile tuliyoitanguliza ya Usama bin Zaid, ndani yake kuna tahadharisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya Waislamu wa tahadhari kiasi kikubwa na fitna ya wanawake. Anaisifia hii dunia ni hulwatun khadra, dunia hii ni tamu katika maladha, katika hali yake na utamu wake, dunia inavutia. Ndiyo mtu anaweza akatoka msikitini hapa, mguu wa kwanza anaenda kwa mwanamke ambaye ni kimada na anajua anazini na anaelewa hii ni haramu. Ni ile maisha ya dunia yana mvuto. Kisha Mtume akasema tena khadhratun, kijani kibichi, fil mar'a, katika kuona, ukiangalia bahari, ukiangalia miti mizuri, ukiangalia hichi na kile, kwa hiyo mambo yanakuvutia. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema hadratun wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah amekuwepeni nyinyi utawala, alkhilafa, uongozi katika dunia. Fayanzuru kaifa ta'malun, anakuangalieni vipi mtafanya. Ndiyo Mtume akasema fattaqud dunya, iogopeni sana dunia, wattaqun nisa, lakini waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnatin bani Israil kanat fi nisa, fitna ya mwanzo kabisa ya Bani Israil ilikuwa kwa wanawake. Taamalu barakallahu fikum. Innal mar'ata idha kanat as-salihata aslahat al-umma wa idha kanat fasidatan afsadat al-umma wal baita. Zingatieni haya ibadallah, mwanamke anapokuwa mwema basi aslahat almujtamaa, aslahat alumma, umma na wenyewe unatengemaa. Na ndio maana ukasoma katika historia ya Uislamu, wengi katika jahabidha min alulama, wanawavyoni wakubwa wanaotegemewa na ulimwengu wamelelewa na wanawake. Imamu Ahli Sunna Imamu Ahmad amelelewa na mama yake. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi Abu Abdullah amelelewa na mama yake. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani amelelewa na dada yake. Al-Imam Al-Bukhari Jabal katika hifdh na hadith amelelewa na mama yake. Hawa ni jahabidha, ulimwengu mzima unafaidika katika elimu zao, wamelelewa na mama yao. Ndiyo almar'at idha kanat saliha aslahat almujtamaa, mwanamke akiwa mwema basi mujtamaa wote utatengemaa. Na ndiyo maana lazima wakina mama wafundishwe dini. Usikae na mkeo hasome dini, atakusumbua mno. Yaqulu al-allama Al-Bashir Al-Ibrahimi rahmatullahi alayhi, Al-Imam Al-Bashir Al-Ibrahimi anasema idha jahilat al-mar'atu uluma dini at'abat az-zawja wa afsadat al-awlada wa ahlakat al-umma. Mwanamke akiwa jahila, hajui dini yake wala hauna jitihada ya kumpeleka akasome dini yake, basi jambo la kwanza atamtaabisha mno mume wake. Lakini wa afsadat al-aulada, watoto pia watafisidika, wataharibika. Lakini wa ahlakat al-umma, na umma pia utaangamia, kwa sababu mwanamke akitengemaa jamii inatengemaa. Kadhalika mwanamke akiharibika vurugu yake ni kubwa mno. Ndiyo maana Nabii alayhi salatu wasalam anatahadharisha na fitina ya wanawake ambayo imewakumba wengi, wengi wameingia katika fitina hiyo. Nabii yakulu katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, iyyakum wadkhul ala an-nisaa, jiepusheni hata kuingia majumba ambayo ndani yake yana wanawake. Qala rajulun min al-ansari ya Rasulullah araaita alhamu, mtu mmoja katika ansari wa Madina akamwambia vipi shemeji? Mtume akasema alhamu almaut, shemeji ni umaut, kwa sababu yeye anaelewa kwamba huyu ni mke wa ndugu yangu, na ile tasahuli iliyopo, wanapeana mkono, wanaitana mume na mke, bali mwanamke mwenyewe kwa sababu hajui dini, shemeji yake anasema huyu mume wangu bwana mdogo, na yule pia shemeji yule kijana anamwita wewe mke wangu.
Njoo bana nipikie chakula. Hilo tahadhari imetahadharishwa na Uislamu, dini ya Bwana Mtume ni ngeni. Ndugu zangu katika iman, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada fatuba lilghuraba. Mtume anasema huu Uislamu umekuja mgeni na utarudi mgeni kama ulivyokuja. Habari njema kwa wale ambao wanaonekana wageni. Qala ya Rasulullah, manil ghuraba? Qala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Wageni ni wapi? Ni wale ambao wanaoyatengeneza yale yaliyoharibiwa na watu. Mwanamke akiwa mwema basi umma utatengemaa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina maulana innaka antas tawwabur rahim. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma atina nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Gaza. Allahumma ishfi mardahum. Allahumma irham mautahum. Allahumma thabbit aqdamahum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.